Ni funga mtaa katika mji huu wa Mafinga. Wanayanga kwa pamoja wanaamua kuunga mkono jitihada za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli ya elimu bure kwa kuhakikisha wanafunzi wanapata huduma mbalimbali ikiwemo maji na huduma nyingine, kama anavyoeleza mwenyekiti wa tawi hili.
Labda niseme kidogo kwamba klabu ya Yanga imeanzisha utaratibu, ulikuwepo utaratibu huu, lakini sasa hivi ndio utaratibu rasmi wa kuwa na kitu kinaitwa wiki ya wananchi. Na wiki ya wananchi kwa mwaka huu imerasimishwa rasmi, ni kwamba itakuwa inafanyika kila mwaka. Sisi tunashukuru kwa kwanza kuwaletea, nayo ni sifa, ni CV.
Akizungumza wakati wa kupokea msaada huo, mwalimu mkuu wa shule hii Bi Hongera Mwisia amelipongeza tawi la Yanga Mafinga sanjari na kuwasihi waendelee kutoa msaada mbalimbali katika shule hiyo, kwani bado ina uhitaji.
Natoa shukrani zangu za dhati sana kwa kutuletea msaada huu. Nadhani umekuja kwa wakati mwafaka kama nilivyokwisha kusema. Tunawashukuru sana pale ambapo mmepunguza, Mwenyezi Mungu akawajaze. Bado tuna changamoto kidogo kwenye suala hili kwamba tuna kisima pale, tukipata pambu, Mheshimiwa Diwani, itatusaidia sana pia kuweza kupata maji ya kutosha.
Diana Ngailo ni miongoni mwa wanafunzi waliopata fursa ya kuzungumza mbele ya kadamnasi hii juu ya ujio wa msaada huo.
Kipekee napenda kutoa shukrani kwa tawi la Yanga Mafinga kwa kutuletea zawadi ya tanki kwa ajili ya huduma kwa wasichana. Pia napenda kutoa pongezi kwa ushirikiano wenu wote tawi la Mafinga la Wanayanga. Tumefurahi sana na wanafunzi tumeweza kupokea uwepo wenu. Tunawashukuru sana hasa diwani, mwenyekiti na washiriki wote wa Wanayanga.
Hafla ya kukabidhi tanki hili imehudhuriwa na viongozi mbalimbali akiwemo diwani wa kata ya Boma Julius Kisoma, mwenyekiti wa UWT wilaya Mufindi Minus Kiwelu, pamoja na afisa mtendaji kata ya Boma Manase Mlimbila.